Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 15, 2023, siku ya Jumatano, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Makonda anavyouvisha uenezi mamlaka ya uraisi mwenyekiti CCM. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini wakurugenzi kusimamia uchaguzi bado kaa la moto. Hiyo ni habari inayosema wakurugenzi kusimamia uchaguzi bado ni kaa la moto. Lakini kifo cha mjamzito wa hospitali, serikali ya charuka watatu kikangoni. Kifo cha mjamzito hospitali, serikali ya charuka watatu kikangoni. Lakini wasanii mateja kiama kinakuja. Hiyo ni habari kubwa ikionyesha kwenye kurasa za mbele kabisa, ikiwa na maandishi makubwa inasema wasanii mateja kiama kinakuja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema Ponda atangaza msimamo mpya, polisi da ya jibu. Huyo ni Sheikh Ponda atangaza msimamo mpya, polisi da ya jibu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini ofisa apigwa mawe na raia akiwa kazini. Ofisa apigwa mawe na raia akiwa kazini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Jamvi la Habari. Gazeti lako la Jamvi la Habari kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Mavunde ya charuka vikali. Nini kilichojiri? Mavunde ya charuka vikali, agiza kurekebishwa kwa mduara wa miamba inayoingania eneo la kuchimbaji Mwakitolio. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Jamvi la Habari, Mavunde ya charuka vikali. Lakini Biteko akunjua makucha ya kusini. Huyo ni Biteko akunjua makucha kusini, awaondoa katika nafasi zao mameneja wasiliano TANESCO, TPDC kushindwa kutatua kero za wananchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini kuna habari kubwa inayosema waziri mkuu aonya wanaoingiza mifugo kwenye mashamba ya wakulima. Huyo ni waziri mkuu Kassim Majaliwa aonya wanaoingiza mifugo kwenye mashamba ya wakulima, asisitiza kuwa hakuna aliye juu ya sheria, atakayebainika atachukuliwa hatua kali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Jamvi la Habari linaandika wachezaji Simba wapewa mwezi mmoja. Wachezaji Simba wapewa mwezi mmoja, watamba kuwa na kwanza katika hili. Yaone wachezaji Simba wapewa mwezi mmoja, lakini watamba kuwa wa kwanza katika hili. Lakini kimataifa, Mbappe licha ushujaa, kocha hana tabasamu bado. Mbappe licha ushujaa, kocha hana tabasamu bado. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Dira na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika waziri wasanii walaunga siku zao zinahesabika. Wasanii walaunga siku zao zinahesabika. DCA yasema wanayo orodha yao wakamatwa kupimwa na kushtakiwa mahakamani. DCA yasema wanayo orodha yao watakamatwa kupimwa na kushtakiwa mahakamani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini mradi wa HIT wakutanisha sekta binafsi, viwanda na taasisi za elimu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Lakini Biteko awatumbua vigogo wawili Mtwara. Huyo ni makamu waziri mkuu Biteko awatumbua vigogo wawili Mtwara. Lakini kampuni ya Kizawa kuuza gesi yadaiwa kupunja ujazo. Kampuni Kizawa kuuza gesi yadaiwa kupunja ujazo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linaandika Kinda mzaliwa wa Kigoma asajiliwa Bayern Munich. Kinda mzaliwa wa Kigoma azaliwa Bayern Munich. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Huyo ni Kinda kutokea mkoa wa Kigoma asajiliwa Bayern Munich. Lakini Yanga yatoa bango kubwa kuikejeli Simba. Ni bango la 5G likiwa limebandikwa kwenye mitaa ya Dar es Salaam, ikiwa inaonyesha Simba imepigwa goli 5. Yanga yatoa bango kubwa kuikejeli Simba. Lakini Simba yafungua WhatsApp channel yake. Simba yafungua WhatsApp channel yake. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kuna habari inayosema mastaa wastazi wanaocheza nje Wawasili. Mastaa wa Stars wanaocheza nje sasa wawasili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Nipashe asubuhi ya leo na lenyewe linaandika mvua yasababisha vifo watu watano. Kumradhi, inasema mvua yasababisha vifo vya watu watano. Idadi inatarajiwa kuongezeka, kamanda madiwani walonga. Hiyo ni habari kwenye ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari inasema watumishi watatu wasimamishwa kazi utata kifo cha mjamzito. Watumishi watatu wasimamishwa kazi utata wa kifo cha mjamzito. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini waathirika wa majitope wataka milioni 1.8 badala ya nyumba ya milioni 20. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Au waathirika wa majitope wataka milioni 1.8 badala ya nyumba ya milioni 20. Lakini wasanii watumiaji wahamasishaji dawa za kulevya kikangoni. Wasanii watumiaji na wahamasishaji dawa za kulevya kikangoni. Lakini bado kuna habari inasema hofu waishio mabondeni kusombwa na mafuriko. Hiyo ni hofu waishio mabondeni kusombwa na mafuriko, ni baada ya mvua kubwa kuendeleza kunyesha nchini Tanzania katika maeneo mbalimbali. Lakini Dr. Mwinyi awafariji waliokumbwa na maafa. Huyo ni rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi awafariji waliokumbwa na maafa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Ni mafuriko kila kona nchini Tanzania baada ya mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Lakini hilo ni gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Tukiangalia kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani, gazeti la Nipashe linaandika Mtanzania atua Bayern Munich kwa bilioni 9. Huyo ni Mtanzania mzaliwa wa Kigoma atua Bayern Munich kwa bilioni 9. Simba Chasambi Yanga kwa Shivaviro. Simba Chasambi lakini Yanga kwa Chivaviro. Ni katika kuimarisha vikosi vyao. Usajili wa dirisha dogo Mtibwa Kaizer Chiefs kubomolewa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Hiyo ni vita ya usajili kwenye dirisha dogo, Simba ikiwa inahusishwa na Chasambi, lakini Yanga nayo ikiwa inahusishwa na Chivaviro. Ni katika kuimarisha vikosi vyao, usajili wa dirisha dogo, Mtibwa na Kaizer Chiefs nao kubomolewa. Lakini watuhumiwa watano Simba 5G wapelekwa kwa Kova. Watuhumiwa watano wa Simba 5G wapelekwa kwa Kova. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini kimataifa, Fabregas kocha mpya Como. Fabregas ni kocha mpya Como. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza habari inayosema vichanga wagonjwa wafa kwa kukosa oxygen. Vichanga wagonjwa wafa kwa kukosa oxygen. Kwa nini unahitaji kuvaa kawaida? Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, kwa nini unahitaji kuvaa kawaida. Lakini hii kauli ya Lema ina ukakasi mkubwa. Hii ni kauli ya Lema yenye ukakasi mkubwa. Lakini Dr. Tulia Samia mfano wa kuigwa. Huyo ni spika wa bunge Tulia Ackson asema Dr. Samia ni mfano wa kuigwa. Lakini Biteko aagiza vigogo TANESCO na TPDC wasimamishwe kazi. Biteko aagiza vigogo TANESCO na TPDC wasimamishwe kazi. Mchakato wa hifadhi maalum kwa diaspora kukamilika mwakani. Mchakato wa hadhi maalum kwa diaspora kukamilika mwakani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini waziri Ummy atoa siku 7 apewe ripoti kifo cha mjamzito na kichanga. Huyo ni waziri Ummy Mwalimu atoa siku 7 apewe ripoti kifo cha mjamzito na kichanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini Bashungwa aagiza ujenzi wa barabara Kimara Bonyokwa uanze haraka. Bashungwa aagiza ujenzi wa barabara Kimara Bonyokwa uanze haraka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linaandika ulimwengu anasema halafu hasemi. Ulimwengu anasema halafu hasemi. Lakini Barbara Loading, hiyo ikionyesha habari picha ikionyesha Mo pamoja na Barbara Gonzalez, habari inasema Barbara Loading. Simba wao wahamisha vita. Simba wao wahamisha vita. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kuna habari bado inasema 5G sasa ya walewesha. 5G sasa ya walewesha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele inaandika kocha amtanguliza Aziz Ki kwa Mo.
Kocha mtanguliza Ziki kwa Mo awataja mashabiki mechi za mkoani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Simba ya pania dirisha dogo. Simba ya pania usajili dirisha dogo. Lakini Faridi afunguka kilichomkuta. Huyo ni Faridi, mchezaji wa Yanga afunguka kilichomkuta. Vita nzito makipa Stars. Vita nzito makipa Stars. Mipango mipya yaja Mashujaa. Hiyo ni timu ya Mashujaa yasema wanakuja na mipango mipya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Tanzania yatawala tuzo za Afrika. Tanzania yatawala tuzo za Afrika. Lakini kimataifa, Ten Hag fungu uhakika. Huyo ni Ten Hag kocha wa Manchester United yasema fungu uhakika. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.